Hii maana yake nini? Maana yake tunarejea pale pale kwamba utaratibu anatufundisha namna ya kupanga mfumo wa maisha yetu. Tumeelewana vizuri? Leo mathalan dini yetu inaharibika, japokuwa tunaona kwamba inasonga mbele, lakini inafanyaje? Kwa kiwango ambacho mashehe wanaongezeka ndivyo ambavyo dini inakuja kufanyaje? Inaharibika. Tofauti na zamani kwamba mashehe wachache dini ilikuwa inafanyaje? Inaimarika na inasonga mbele vizuri, na natija chanya katika jamii ilikuwa inaonekana. Lakini leo kadri ambavyo elimu inapanuka, maarifa yanaongezeka na mashehe wanaongezeka, dini inafanyaje? Inashuka. Mmomonyoko wa maadili unakuwa ni mkubwa zaidi kushinda kipindi cha nyuma ambapo mashehe walikuwa ni wachache. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaishi bila utaratibu. Tunaendesha maisha yetu bila nini? Bila utaratibu. Kila mtu anataka awe shehe. Tumefahamiana vizuri? Lakini natija ya ushehe wake si kwa ajili ya kuwafundisha watu Uislamu wao, bali ni kwa ajili ya kutafuta umashuhuri katika jamii anayoishi. Naelewana hilo? Kwamba mtu analia yeye kuwa shehe si kwa ajili ya kuwafundisha, kwa ajili ya kutafuta umashuhuri wa kujulikana kwamba yeye ni nani. Sasa mwisho wa siku ni kwamba unavamia, unavikwa joho na mamlaka ambayo unashindwa kuyatendea haki. Lakini mashehe wa zamani walikuwa wanafanyaje? Pamoja na shughuli zao zote, walikuwa wanafundisha, walikuwa wanafundisha, kwa maana wanatengeneza watu. Tumeelewana vizuri? Sasa leo unasikia migogoro mingi sana huko kwenye mitandao, kwenye nini, na jambo ambalo linapelekea hata wale ambao hawana elimu ya dini kujifanya wana elimu ya dini na kuanza kutoa fatwa za wale waliokosea walau kidogo na wakastahili kukumbushwa tu, lakini wao wanatoa fatwa za kuwakufurisha. Tumeelewana vizuri? Kwamba akafanya vile, mtu anachukua media hapa anaweka kwenye mtandao, bwana huyu ni kafiri, hatakiwi kusaliwa na wala shekhe yoyote hatakiwi kwenda kufanyaje. Lakini kuna baraza la maulama, baraza la wanazuoni ambao ndio wanatakiwa waichukue hiyo kadhia na ndio watoe fatwa juu ya jambo hilo. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo uchache wa, yani migogoro mingi ambayo inayotokea kwenye jamii yetu sio uchache wa mashehe, sio uchache wa nini? Ni uchache wa wanazuoni wanaopoteza muda kukaa kuwafundisha watu. Hii lugha mnaielewa? Migogoro mingi ambayo inayotokea leo haisababishwi na uchache wa mashehe. Mashehe si wengi, tumefahamiana vizuri. Sasa haisababishwi na uchache wa nini? Bali inasababishwa na uchache wa wanazuoni wanaokaa kwa ajili ya kuwafundisha watu. Leo viongozi wengi hawafundishi. Nilitoa mfano mwezi wa Ramadhani uliopita, huu ambao tumetoka kufunga juzi kati, waliodumu katika madarasa ya kuwafundisha watu Tanzania hii, Shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan, tumefahamiana, Sheikh Walid Dar es Salaam, Sheikh Msele Zanzibar, Sheikh Othman Maali Mombasa, Sheikh Mbaraka Aweso Mombasa, Sheikh Kutura, tumefahamiana, Profesa Mangochi Mtwara. Tumefahamiana vizuri. Watu wangapi? Watu 7 au 8. Lakini sasa unajiuliza, wimbi lote la mashehe hili liko wapi? Wamejiweka katika ushehe na kuvaa joho ambalo sio la kwao, na wakajishughulisha na vitu vingine, wakasahau kwamba kufundisha ni moja kati ya kazi zao kubwa.
Kwa sababu ndipo unapotengeneza nini? Jamii. Kwa hiyo jamii yetu leo imeharibika ni kwa sababu ya kutopokea mafundisho ya kila mara yenye faida. Tumefahamiana vizuri? Watu wanajikita na vitu vingine kwa maslahi yao, lakini wanasahau kuja kufundisha watu kumjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila mtu anataka umashuhuri, aitwe shekhe basi aridhike tu kwamba yeye ni shekhe. Wa baadaye tunafanya nini? Lakini ni dhima ambayo utakuja kuulizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata sisi maana yake tunasoma